Tuelekee kaunti nambari 27 ambapo mzozo wa wafanyabiashara wa samaki uliokuwepo mjini Eldoret sasa umetatuliwa baada ya serikali ya kaunti kuingilia kati na kupiga marufuku utoaji leseni kwa wafanyabiashara waliokuwa wanataka kuingia kwenye soko hilo. Kama anavyotuarifu John Wanyama.
Chake kuwa smooth. Kama mwenye amekula samaki. Usikae kama ulipigwa na bwana.
Naam, asante sana. Hii leo wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi, na leo wamama wanauza samaki katika kaunti ya Uasin Gishu katika jiji la Eldoret wana furaha ya kila aina, kwani wanasema kwamba baada ya kupitia yale ambayo walikuwa wanapitia, pengine kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anataka kuwanyanyasa na kuleta samaki hapa, lakini wanasema gavana aliingilia kati. Sasa mzozo huo umeisha na umekwisha kabisa. Tusikize wanasema nini. Mama, unaitwa nani? Mzozo huu ulikuwa nini na umekwisha, mnajisikia namna gani?
Mimi kwa majina naitwa Millicent Achieng Omware. Mimi ni muuzaji wa samaki hapa Uasin Gishu. Huyu mzozo ilikuja hivi. Kuna mwenye Victory Farm. Yeye ni farmer kutoka baharini, ana farm samaki kutoka baharini. Alikuwa anataka kuje akuwe wholesaler, badala anakuwa supplier, anakuwa wholesaler, anakuwa mpaka retail hapa chini. Sasa alikuwa anakuja kumaliza wamama kabisa, na hii samaki ndio imetumelea nayo watoto, ndio imetusaidia. Iko hata wamama hapa wenye walikuwa wanauza pombe, waliwacha kazi ya kuuza pombe na wakakubali Governor Mandago, wakati alikuwa governor aliwapea pesa wakaingia nayo kwa biashara ya samaki. Sasa kama huyu mtu alikuwa anakuja kutunyanyasa, hao wamama wangeingia kazi gani? Na hii ndio tunasomesa nayo watoto.
Na tuna imani ya kwamba biashara yetu sasa itaendelea vizuri. Hata hivyo pia tunaambia watu wa Victory hatuna uadui na wao, tunawapenda na tumefanya biashara nao miaka mingi. Waendelee kuleta samaki kama supplier na watu wache pia nafasi sisi kama watu wa wholesale na watu wa wenye wanafanya retail tuendelee pia kufanya hiyo chain link ibaki, kila mtu abaki kwa lane yake na biashara idumu.
Usimamizi wa kaunti wanasema kwamba hawatapeana leseni tena kwa mtu yeyote yule ambaye atakayekuwa anataka kuuza samaki katika kaunti ya Uasin Gishu.
And we guarantee for your protection. We will incentivize you and whatever it takes to have you around, so long as we have a good business, businesses going on and business community moving in, it is good for us.
Huyu mtu anaitwa Victory Farm alikuja hapa kutusumbua. Akapata wamama wenye walikuwa wajane, wengine walikuwa wanafanya kazi ya parking, Mandago akawatoa huko akawapea pesa wakuja wauze samaki. Huyu mtu tumbo kubwa alikuja hapa anataka kunyanyaza hawa mama. Hawa mama wakakosa kitu ya kufanya. Sasa tunashukuru gavana kabisa kwa kusimama na sisi na kwa kutenda haki.
Na hii samaki ndio kama ni bwana yangu, ndio ananilisha na watoto wangu, ndio nafunza nayo watoto wangu. Lakini nashukuru gavana ametufanyia mzuri, ametusaidia.
Hawa ni akina mama ambao wanasema kwamba mzozo uliokuwepo umekamilika na umetatuliwa vile walikuwa wanataka, matakwa yao yameafikiwa. Na gavana anasema kwamba ni wao wanatetea haki za wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamekuwa wengi katika kaunti hii na wamekuwa katika biashara ya kuuza pombe na biashara zingine ambazo ni mbaya, lakini sasa wamebadilisha tabia zao na mienendo yao. Gavana anasema kwamba kwa lile liwalo lolote lile lazima awachunge na awalinde ili waweze kuendelea na biashara hii katika jimbo hili la Eldoret ama Uasin Gishu. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.